Kwa video call na Jenny.
Charaza. Mm.
Haya, take care of my sister. Mimi na wish well.
Mm.
Mimi na wish well, muendelee mzuri. Mimi sitawacharaza. Mimi hii kitu kikuwa clout chase. Jabilo.
Mm.
Moja ni clout chase upuzi.
Mm.
Kama ni clout chase, moja ni clout chase ya upuzi. Umoja mimi sijai clout chase kwa hii hapa. Na siku nita clout chase, nita clout chase na mwanamke ana pesa, yani mtu shit. Umoja mimi ka clout chase hakuna haja nijaribu jina alafu nini. Kama tuna date na kufanya clout chase na tunafanya mnyanduzi.
Mm.
Mimi ukiona siku mina clout chase na mtu na mnyanduzi lazima ikuwe katikati. Kuna cha
Kwani pia mimi ndakubali ni clout chase hivi hivi tu na nikose mnyandus?
alafu kuja ufanye mnyanduzi kama nani? Nani alifanya Lisi mnyanduzi? Hizi anaitwa nani?
Nani?
Solo alikuja akafanya Pamela mnyanduzi akawachana. Nani? Anaitwa nani? Huyu Bokara, huyu jamaa anaitwa Bokara. Sijui alikuwa anaitwa Mwes. Alifanyia Isi mnyanduzi, aliishi lakini wanaume wote wanakutana, wengine wanapeleka Zanzibar, wewe unaenda kuja kuishi fedha na dem.
Aha.
To me sometimes that you think that makes sense.
Mm? Kwani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Experience ulipata kwa Diana Rose.
Yeah. Oh, experience, nililearn some kuna vitu kadhaa nililearn.
Na network yako sio poa.
Yeah, nililearn vitu kadhaa.
Network yako sio poa. Kwani unatumia Airtel? Una
Acha nijaribu kuni. Niko sawa sasa.
So Diana Rose mulifikaje na Diana Rose?
Niko sawa. Ati nili?
Mulifika wapi na Diana Rose? Mulifika wapi na Diana Rose? Ile kesi yenu na Diana Rose.
Diana Rose tulifika mahali nikamchamba, tulimchambia hapa kwako. So akaonyesha yeye ni weak, hakuna kitu anaweza fanya ya maana. Yeah.
So mkamalizana aje?
Hakuna kitu Diana Rose anaweza fanya. Sasa tulimalizana tu, aliniahidi, oh wait, tomorrow tutakuona kwa news, tomorrow utakuwa umeshikwa. Hadi wa leo na ngoja nionekane kwa news, sijawahi ona. Yeah.
Okay. Haya sasa Karembo. So unasema unauza nini?
Yeah. Nauza guys, nauza mkunye at affordable price. Hatuwezi kosana.
Collins.
Tuokote mali hapa.
Collins, hebu kuja. Tupige ombea. Collins.
Okoth Madiaba.
Piere dongo ketho wuotho mina pondi.
Ndio nade bana.
Ariyo maber. Karembo tunajaribu kuinvestigate Karembo walimalizana na Diana Rose aje.
Na ni ukweli Karembo huwa anapeana mkunye ama ni jokes? Unajua hii kitu siamini.
Karembo huwa anapeana mkunye, hebu be serious.
Ni ukweli, mimi napeananga mkunye kweli. Yeah, ni ukweli.
Ah, hapana bwana. Hii Malisafi mtu anaweza kuwa serious hivi.
Mi Karembo mnanikalia mchafu.
Si uongo, ni ukweli.
Karembo.
Anakaa kuna mkundu chafu.
Mimi mnanikalia mchafu.
Kolo ulikula Cindy guys, mimi nikikula
Mbona umenikalia tu mchana?
Tuko tuna vitu za kuosha mkunye kama ni mama na sauti.
Cindy hata
Mnaozaje nyinyi mkuu?
Kuna chupa pale kwa
Aha.
sasa niko na chupa yajazaga maji ndani, alafu
Ah.
aha.
kisha hivi
Aha.
nafinya hivi nafinya hivi, hiyo maji yote inaishia huko kwa mkundu, alafu naenda nainama na squat,
Aha.
Aha.
alafu natulete safari moja prrrr, kama mwaru.
So Prince Smith, Prince Smith ananyanduliwa. Prince Smith hawezi kudate, kwa Prince Smith pia ananyanduliwa. Kwani uko wapi?
Nimeshafika kwa nyumba, nilikuwa kwa barabara.
Oh. Nilikuwa na ya uju karibu walifika wapi na Dana Rose? Collins
Mmeshinda aje huko?
latest.
Sijaona mambo mengi. Mimi unaona venye nilikuwa live sijarudi sana. Guys, comment section, what is latest?
Cindy anasiku anacheza mboka mchana mzima usiku mzima. Ari tunasema tulipe.
Umejua mali safi shida ilikuwa pale ni
Eh.
Cindy aliuza ile KDP akatop up pesa. So alibaki na kitu 1.1 million total, lakini sasa lazima ilipwe bado.
Ehe. Si alilipa 1.3. Kwani Ari ni 1.2 1.2? Alilipa 1.3. Karibu unatupigia kelele mwana.
Ne bana, naitoa local people here. Hebu toa watu local kwanza.
Eh? Huu acha huu naye atoe, ameleta tupeleka nini yake aenda tubisana.
Toa watu local kwanza. Guys, it is time for international tea.
Damaros ndio type yake. Lakini Dana Rose ni baba. Dana Rose anavurugana na kila mtu, hata chokora anavurugana naye.
Ati Collins ulikula Cindy. Guys, si mara ya kwanza Cindy kusema nimemkula. I think she's manifesting.
Na hata Jennifer alisema ulimshika.
Umejua, let me tell you Malisafi, I want to be honest with you.
Eh.
We umekaa TikTok miaka mingi. Unajua the only thing a woman can say mkiwa na chai, one, by any chance umkule uko na mboro matumbo, na kama hujamkula ulimshika.
Eh. Eh.
Sawa sawa.
Eh.
So those ones are ni vitu basic, ni vitu basic.
Eh.
Yeah, so
Mnaleta huyu nani amepandisha hapa hata tuko kwa chai.
ni vitu basic hizo. Hizo tumezoea.
Huyu ni nani?
She never lie.
We kando.
Umekuja Facebook leo, umekuja TikTok, umetoka Facebook leo. Amini kitu amesema basi shauri yenu.
Na amesema ati ulikuwa na unataka kumnyandua.
Sasa umejua yeye naye si mara ya kwanza Cindy kute. Umekumbuka nikiwa mgeni TikTok, very very first time nikiwa mgeni.
Sidi alisema ulimshika.
Aliwahi kuja kusema, alisema nilimkula, akakuja akasema hapana tena nilimshika.
Two thing guys, you guys have to know.
No.
Wanaume akikosana na mwanamke yenye sio sister yake, first of all atasema ulikuwa namtaka au nini yako ni kidogo. Hiyo tumezoea.
Hizi ni vitu basic tumezoea. Tumezoea. Watuletee vitu zingine mpya.
Wazoea ni mdunia mpya. So Collins, King Master, ni ukweli ananyandua Jennifer.
Go and sleep. Go and sleep. Karibu Sam. Mali safi. Unaona hii historia ya Jennifer na King Master ilifanya leo wakanitusi. Unajua mimi naye ni ule ule tu, kwa ni ule ule.
Ah.
Unamtusi mchana, unamtusi mchana, usiku anakutusi.
Na huyu ni nani? Kando.
So,
Kando. Kando. Wacha ni mblock.
so
Ehe.
nimechoka bwana.
Na mbona umechoka hivyo?
Nimetoka bwana, nimetoka Naivasha.
Kwani hujakula watermelon?
Nimetoka Naivasha sasa hivi. Nilikuwa na meeting huko. Sasa
Eh.
mengi yamesema mali safi, lakini nataka tu kusema kitu moja hapa, okay?
Mm.
Jennifer ni rafiki yangu. Nataka tu kumwambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu kama nisema vibaya nisamehe.
Aha.
Sisemi kwa wivu wala sisemi kwa uchuki.
Ah.
Mwambieni ajipende. Yeah, hivyo tu.
Jennifer jipende.
Mwambie tu ajipende. She's my good friend, hivyo tu. Hakuna
Mimi naona ni nyege inamsumbuaga. Na nini balance? Yaani Cindy alitoka basi Jennifer alipenda King Master na roho yake yote. Nasikia King Master ako na mnyandu usipoa.
Eh? Na Collins, nilikuwa kwa pilka pilka yangu wakati Kimasta alikohost nani? Wakati Boscan akakohost nani? Akakohost hii takataka ya CDA. So nikienda kwa Boscan nikapata Boscan kumbe aliniblock my main account.
Boscan kublock.
My main account.
Juu ya nini?
Juu mimi sijai hata huyu takataka hata mimi simuongelee.
Sasa mtu mwenye anaserve tena block una serve time wenzako. Mako tujike gani?
Eh? Ameni block. Imagine Boscan ameni block. Boscan ni block mimi. Boscan ameanza kuserve chai juicy. Boscan without Mkenya, Boscan ni useless.
True.
Boscan without Wakenya, Boscan ni useless. Wakenya ndio entertain Boscan.
Wacha ni Masafi ni host.
Guys, huyu anani gift process anauza magari. Ukitaka kuchukua gari on loan endeni mchukue.
Wacha ni mko-host.
Eh?
Malisafi, wacha ni mko-host.
Haya sawa. Boscan ni useless without Wakenya guys. Mimi hawezi niambia chochote. Boscan ni useless. Kama kuna Wakenya Boscan I can't do anything. Umesikia? So Boscan ni useless. Without Wakenya, Boscan can't do anything.
Na mbona wanakublock na tuna serve chai sisi wote?
Imagine ani block.
Ama ulitusi wazazi wake?
Ah, chai naye kitu kichara sana tunatusi kila mtu. Wacha nikwambie. Ukienda kufight usichugue nani amebeba nini. Mweza beba pombe, mweza beba panga, mweza beba nyapi tingole.
Ah. Sasa hiyo ndio uzuri ya TikTok. Once tumeprovoke mtu, you cannot detect venye ata retaliate.
Yeah.
Una diglo?
Yeah, mimi naambiaga watu, why to provoke anyone? You cannot interact reflect vile ata react.
Yeah. You cannot say venye ataenda kuretaliate.
Umeona?
Una diglo.
Yeah, utatusiwa na kila mtu. Ukienda vita, wengine wanabeba bunduki, wengine wanabeba panga, wengine wanabeba kisu, wengine wanabeba nini. So huwezi niambia huwezi nichusia chenye naenda nao vita. Ukinitusi nitakutusi with white family. Eh?
Sana basi.
Cindy leo wako wapi?
Nimemwona live wapi? I don't know. Ako live lakini mambo
Anacheza na nani? Lakini Cindy is like si mambo ya hii gari inampea stress.
Mali safi, wacha nikuambie kitu yenye wacha tu niseme mbele Mwenyezi Mungu, si kwa ubaya. Mali safi, wewe unajuaga kulipia kitu ikusaidii. Unajua vizuri kitu umepark tu hapo ati guys, hakuna kitu ngumu kama kulipiaga kitu haikusaidii bana. Is. Okay, what hata walishajua uko na gari, then what next?
Mm.
Eh.
Nilimwambia achukue hii gari aweke kwa nini? Kwa kaya.
Na mago mali safi, wacha nikuambie, wacha tu niseme mbele ya Mwenyezi Mungu. Okay?
Ah.
Mali safi, hakuna kitu ya useless hii Kenya kama kununua gari alafu unachukua unaweka kahaya gari unafaa wewe mwenyewe ujitumie. Kama uko na pesa mingi, jipe pesa wewe tumie.
Iko na pesa. Polisi iko na pesa.
Number one, najua uko na pesa lakini kahaya saa hii ni biashara ya kila mtu. Mi hapa penye naishi kahaya company ziko saba within hii area peke yake. Kila mtu ana haya gari yake.
Aha. Yeah.
Unaona?
Aha.
Number two, gari yenye inapelekwa kahaya ni gari haitadumu. Ukweli usemwe.
Yeah, haitadumu.
Unaona?
Kama ni ya business, umeweka ni ya business.
Yeah, usahau exactly. Sahau.
Eh.
Haitadumu kwa sababu ni mali safi. Gari umenipatia on Sunday asubuhi, naenda Oyugis. On Tuesday asubuhi nimerudi na Nairobi, mwingine amechukua hiyo gari anaenda nayo Busia. On Thursday amerudi, mwingine ameenda nayo Seme, mwingine ameenda nayo Budalangi na Mombasa.
Yeah.
The same same car. Ni gari yenye haitadumu, unaona?
Mm.
Yeah.
So Cindy, umejua hii kitu
So labda umejua labda brother yake umejua ni kahaya masijui what manager ama ni bro kama nini. Abanje anamtafutia customer.
Abanji achana nayo.
King Master alimtuze.
Abanji ni mtu kine useless. Ni wanaume wengine Abanji mimi najua useless kutoka kitambo. Wacha nikwambia one thing nini Collins. Ukikuwa useless more than 2 years, hautatoka kwa useless. Who be this?
Kama karama. Bisa.
Mali safi mambo.
Poa.
Mwagita mkono.
Hebu drop na tuko kwa chai.
Sawa.
Sawa, bye.
We Mkamba ya wapi?
Si Mkamba.
We ni Mkisii?
Eh.
Umekaa tu.
Ati nakata. Kwa nini?
Na mbona Wakisii wako na mdomo hivyo? Sabrina pia naona ako na mdomo kubwa.
Ah ah, mi si Mkisii, usiniletee hawa.
Ah.
Eh?
We ni uko wapi?
Mi ni Mluya.
We ni Mluya?
Kama Mwagita mkono, Mwagita.
Mm.
Oh, we ni Mluya.
Mm.
Mluya uko wapi?
Niko Nairobi.
Oh, Collins ako anataka mtu akumfanya mnyanduzi.
Disconnect.
Eh?
Eh? Umejua mtu anaitwa mnyanduzi? Eh?
Yeah.
Eh?
Eh?
Umejua mtu anaitwa mnyanduzi?
Anasema kitu kizuri.
Mtoto please. How old are you?
Mwagita.
How old are you? 18 unajua mnyanduzi.
18.
Hmm? Eh?
Eh? Sijui.
Ujui mnyanduzi?
Sijui. Niambie ni nini?
Collins atakufunza. Eh?
Collins ni nini hiyo?
Ni mkutano ya muhadhara ya masehemu nyeti ya huwa inafanyika mara moja kwa siku.
Eh. Eh, ndio inaitwa mnyanduzi.
Eh, msiniharibu, mi ni mtoto.
Haya, drop, tuendelee na chai sisi. Nice to meet you.
Sawa. Si unifollow mali safi.
Haya. Eh?
Si unifollow back.
Nakufollow. Uko we ni petite?
Sana.
Eh? How tall are you?
Me I've never measured.
You have never measured.
Mm.
You have never missed that.
Na huyu mwanaume ako kando yako?
Hakuna mwanaume. Hakuna mwanaume hapa.
Mwagita.
Ni wa ah.
Oh, ni mtoto wako? Eh? Eh, bwana vile ame. Ni mtoto wako? Ah. Ikifika kwa mtoto anatoroka. Collins. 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 Collins.
Okoth Madiaba.
Kwani ulikuwa unaongea na mtu?
Ah, ni ilikuwa na nini?
So nilikuwa nataka kuambia Evans, mimi najua kutoka kitambo.
Ilikuwa na
Unakumbuka wakati waliweka Tarenso akakula pesa ya Baba Anji?
ye na uka ama ni ya nani?
Yeye na uka na nani na huyu jamaa alikuwa anaitwa Chief Omboti.
Eh, Chifambuti namjua.
Walienda kudinya wale wana wasichana kwa swimming pool Mombasa.
Na akakuja akakushika na polisi.
Ya, alafu akikuja wakakula pesa ya Baba Mona. Wakakuja alafu ameshika na polisi nisiniongee. Hao watu wako na laana.
Ah, lakini basi naye alikuwa mpoa. Sijui nini imefanya huko kijana.
Evans ni laana, laana ya pesa za nani?
Si ati laana ni I think ni nini watu wa kijiji ndio wameroga huyo kijana. Kijana alikuwa poa.
Ah, unasikia ni Cindy. Cindy alitengeneza na yeye mali. Cindy ndiye anasikia ndio Cindy amenini. Eh, King Masa alimtusi wa.
Na lakini mi naye najua tu kivyangu, najua kitu yenye unang'ang'ania. Hata nimuuliza mchana akaniambia, najua unang'ang'ania nini.
Wanang'ang'ania nini na nani? Na
So umejua kitu inaitwa mnyandusi. Hmm? Unajua mnyandusi?
Evans alikuwa ananyandoa Jennifer.
Ah, mi sijasema anything. Mimi nimesema tu mnyandusi.
Lakini hebu nikuulize we Collins. Uko sure Jennifer alikuwa na nani? Na King Master.
What do you mean alikuwa na? Hmm?
Si jana ulisema alikuwa na King Master.
Si wanakuwa kijana walikuwa kwenye Kwarjani. Kwa sisi wote tulikuwa huko, mimi na Kwarjani na nani? Na King Master.
So we kapilika pilika yangu unaona kama alinyanduliwa na King Master.
Wewe bado nauliza. Anyway, Jennifer is my friend. Mimi unajua King Master pia aliamua ati ni atakuwa anabaya kwa na nini nisimtaje kwa chai.
Ati?
So aliniambia ati nitakuwa nibaya kwa na nini nisimtaje kwa chai, niseme ukweli. So mambo ni mengi mali safi yenye hujui kwa ground. Na mimi nataka tu kusema ukweli.
So
Mimi kitu tu nimekuambia narudia. Sitaki kutaja Jennifer, sitaki kutaja King Master, lakini ningesema kwamba Jennifer tu ajiheshimu tu kidogo. Kuna tule respect ukijibeba kama dem, hata mwanaume yote atakuheshimu. It doesn't matter if they have money or not.
Lakini kukulana ya TikTok, mbona watu wanakulana hivi? Eh?
Ni hali ya kawaida kwa sababu sasa nikuulize mali safi, eh? Mtu amewekwa na mama. Wacha niseme ukweli sababu basi. Mtu amewekwa na mama. Mama anamtumia pesa, hajui kutumia hizo pesa. Si wewe utaenda hapo na uchukue hizo pesa na ukule. Eh? Mama anamtumia bathrobes. Mtu mmoja bathrobe mbili. Si unaenda kuchukua?
Guys, mbona nimepewa warning?
Warning ni wewe na hizo warning zako ma.
Imeandikiwa this behavior is not in line with our policies and it may result in gifting suspension, reason content faring youth primary participation or primary focus in live stream. Learn more result to guideline. Ni nini sasa? Mbona napewa suspension? Mbona wanasema sijui nini? Hebu accept game nione kama wanini. Wanasema they can suspect my gifting.
No, so wamesema ucheze game mbwa hii. Anyway, guys, sai kaput.
Oh.
Sai kaput juu saa game imeanza.
Oh, hawapendagi watu waongee bila kuiweka game.
Mnitapie tu.
Eh?
Mimi hata sijakula, nilikuwa nataka nikule ndio tucheze game. Oh.
Yaani hawapendagi watu kupiga story bila kucheza game, si ndio? Ana wanataka aje? Guys, hebu muni give basi. Time 3.
Guys, first give times 3. Ningekula ndio tucheze game.
Mbona wameniandikia hivyo WhatsApp?
First give ni mnyandusi.
Mnyandu sijui ni nini.
Ah, wanataka kukunyandua.
Wameniambia this behavior sijui may be suspended. So wanataka watu wa coerce each other.
Sasa ubaya ni kizungu.
Wanataka watu wacheze game.
Hapana.
Guys, mimi cha ya Mulamwah mimi sitaki kuongelelea. Mr. Don't deal na local people. Watu walitoka Uluyani wakapata fame.
Mulamwah amefanya nini tena?
Ati ameanika mnyandusi ya bibi yake, ex wake.
Well, wacheni niwaambie. Unaona Mulamwah sikatai. Mulamwah umejua, to me, according to me, apart from kudinya madem na kuwaachanisha, mi naona anawamake hata at least. Right now, mimi right now, sawa. Right now
Anaitwa na bibi.
Ruth K has made some progress kimaisha.
Yeah.
Then Carol Soni made some progress kimaisha.
Guys, three roses, three roses.
So mi naona according to me anawainua kimpango. At least YouTube wise wana ana au wasichana wake.
Yeah.
Lakini Munyandusi na kuacha ndio tena kitu kingine mbaya. Lakini pia mimi
Hiyo ndio shida.
kila mtu na msalaba yake.
Guys, times two, guys, roses. Everyone said that roses. Guys, TikTok wamenipea warning juu ya kupiga story without kucheza game. Kumbe hufai kuhost mtu without kucheza game, wana report life yako. Akina nani wana report? Guys, one rose. One rose. One rose, guys. Thank you, Pes.
Guy, na hata hujui kuandika jina wao, wameanza mapema.
Eh?
Sasa hawajafika 2 years. Washafika tu. Aya. Mariaba.
Mimi naogopa TikTok.
Wewe unataka
Wananipea warning, I don't know why.
ni jokes tu. Hakuna warning kwa hapo. We nini?
Nani ana report? We, Colin, I think enda ukule watermelon, nitarudi live baadaye.
Babe, nipakulie. Tutakuja baadaye.
Ah.
Nipakulie.
Akupakulie malon na Nani anaripoti the life guys? Who is reporting me? JB na Kapunye. Hebu acha niangalie. Acha niwaangalie bila wana report. Kapunye. JB. Kwani wako live? Wako live? Mbona siwaoni? Siwaoni guys. Au umeoa mpya?
Mimi nimeoa mpya.
Oh, yeah, hiyo ni kwa mpya. Unajua inheritance maybe kama brother ya nani, maybe inatoka inheritance. Lakini kama wewe unatoka from far, wewe umeoa mpya.
Yeah. Si ndio hiyo sasa.
Yeah, the things will be nice. Wewe nawaombea, lakini sikuwe cloud chase. Ukikuwa cloud chase itawatusi mbaya sana huku.
Umesema ikiwa kila chezo utatulao kweli kweli.
Na Rachel. Rachel sikuuliza sio mbaya.
Yeah.
Manesa alienda wapi?
Hata amekuwa hapa, amekuwa na hapa na
Si ndio huyo ako hapa.
Au ako anafika mboga.
sisi. Ah, acha na Menes. Menes anajua vile kulikuwa.
What's happened? What's happened?
What's happened?
Manes nyamo.
Nini ya Menes?
Manes na jini. Manes nyamo go lunde. Koro mane Manes nyamo lunde donga dier. Kwani ni uongo?
Pass hiyo. Just pass hiyo, pass hiyo.
Malisafi. Malisafi ana akona game na RBO. So nikufe au nikunie takataka. Aya, mko poa lakini naona mna chill.
Yeah.
Abebo, nataka kujibu Abebo, mali safi usiende. Amesema Rachel utoe pete sasa. Hii pete inakuumia nini? Mbona ijauma Jabilo na niko nayo?
Ah,
Abebo,
Unajua, guys, let me tell you guys, umeona guys, this is what I want to say.
Abebo tafadhali.
Do you know no matter what, life about to move on. The other people don't understand. No matter what's happened, and life must move on. And Rachel, even me, Rachel, don't afai kukaa peke yake sema kweli. Umeona, life to have to move on. Umeona, people think like at so wewe utakuwa mwisho utakaa tu hapo.
Tell them, tell them.
Life to have to move on guys. Wacha kuuliza swali za upuzi. Wana cloud chase. Wacha wa cloud chase, wa cloud chase well and good. Kama wako nini?
Tuki cloud chase ni maisha yangu na Jabilo, haina shida. We are not cloud chasing with nini ya mtu.
Yeah, hata wa cloud chase maisha yake na Jabilo. But guys,
Ni life yangu na Jabilo. Hata niki cloud chase aje, ni yangu na ya Jabilo.
msiseme mambo ya msiache kusema mambo ya msiseme mambo ya pete. Pete mjia anakumbuka mbali mkianza hiyo story. Hizo story zenu za ajabu.
I thank God that this man here understand me very well. Kushinda wenye wanasema nitoe pete na hata wajaivalishwa hiyo pete.
Yeah, akupata mtu anamu understand lakini sasa hebu nikuulize Rachel. Rachel nikuulize.
Jabilo understands. Na yake ikifika ni kuvaa tu.
Rachel unaona Rachel nikuulize hiyo Rachel, hiyo ni kateni ya US iko kwa Jabilo.
Thank you. Hey. Sasa utaniua hii TikTok.
Eh?
Walisafi utaniua hii TikTok. I swear utaniua hii TikTok. We.
Uko
Oh my God. Hey. Ah, ah. We.
Jabilo. Jabilo.
We.
You have a very nice curtain.
Ati?
You have a very nice curtain. Mmefunga na kamba. You have a very nice curtain. Iko na ile rail kama ile ya kidini. Mbona imekaa kama imefungwa na kamba?
Hebu tuone hapo curtain vizuri.
Hebu isikuuma pia.
Hivi. Ah,
We, fungua curtain, bado ni mapema.
sahi ni mapema.
Eh, lakini mapema. Da. Huyu ni nani? Huyu atakuibia Rachel. Unaona vile anakuja hapa na manini wanasimu.
Huyu ni nani?
Nini umeaccept?
Tuweni una accept Jabilo ndiye amemaccept.
Hata nilikuwa nataka kumtoa hata sijui.
Jabilo, mbona unamuaccept?
Nilikuwa nataka kumtoa hata sijui namtoa aje.
Jabilo huyu ni mtu wako, huyu ni nani? Who be this?
Eh.
Ah, hata ametoka.
Sasa hiyo umejua wasichana watajileta huku.
Yaani dirisha inatoshana aje babe?
Wasichana wa Kenya wako desperate.
Babe, hebu tuone dirisha.
Sinatoshana kutoka hapo mpaka huko.
Hebu fanya hivi kamera. Kwani nchi
Kwani ni dirisha ya mall? Dirisha ya mall.
Ati
Mbona imekaa dirisha ya mall?
mall iko aje?
wewe mali safi, wacha kuchongoa mtu wangu.
I like the curtain.
Ati mall.
Hmm?
Ah,
Rachel uko aje? Maisha inakupeleka aje? Hey, Mam Love, thank you so much. Maisha inakupeleka aje?
Man.
Mam Love, hebu nimalizie hiyo live goal Mam Love.
Niko poa, niko poa.
Mam Love, nakuomba, si ati hebu nakuomba.
I have Jabilo. I have Jabilo in my life. I'm good, napendwa, nimetulia, nafanya kazi yangu, naishi vile nataka, nalala vizuri.
Ah. Ah.
I thank God.
Msaoga mkiwa uchi kweli? Au mjaoga mkiwa uchi?
Hey.
Siku hizi sio kunyonga.
Mali yangu amekuja kutafuta chai sasa. Hii ni chai.
Siku hizi kunyonga ilipitia na wakati. Siku hizi sio kunyonga.
Amekuja kutafuta chai sasa. Hii ni chai.
Siku hizi kunyonga ilipitia na wakati. Umeenda kuoga mkiwa uchi.
Eh?
Siku hizi kunyonga ilipitia na wakati. Ni kuoga mkiwa uchi.
Umesema siku hizi ni kuoga.
Eh, unaenda kuoga mkiwa uchi pamoja.
Eh, hiyo ni chai sasa.
Jabilo uko poa lakini.
Tuko
Amia I'm good.
But I hope you guys don't clout chase.
poa mali safi.
Umoja mi clout chase ya upusi ya hii TikTok siku inanichokesha naye.
Mali safi, wacha nikuambie. Mimi si cloud chase na Jabilo. No.
Akona ndefu mzuri, she's a very young, tall and handsome man.
Yeah.
Yeah, everything is okay. Na Jabilo uko hata barua umesaini. Mimi vile nimeona kati hata huwezi invite mtu hata nini wakubali.
Wapi?
Mza invite hata mtu wa nini wale wa nini wakubali kweli.
Watu wa?
Hiyo curtain yako is say a lot.
Mali safi, nilikwambia ukiwa na pesa kataa kabisa, kataa mpaka wakuachana na wewe, kataa. Hata wewe sasa hivi muda ukikuza uko na pesa kataa.
Eh, mimi sina hayo.
Mali safi, uko na pesa?
Sina.
Yes, unaona kila mtu hana pesa. Pesa ni kama ukimwi, kila mtu hana.
Eh. So umejua akienda kwa interview, ukiminvite huko akienda kwa interview. Si utatisha umejua hawa watu wa interview wanakuwa ujinga, anaweza kuonyesha uitisha house tour hapo video. Kama wewe samuos.
Hakuna.
Eh.
Wacha nikwambie mali safi. Sasa wacha nikwambie. For you to invite somebody abroad, you only need bank statement and a postal code. Mali unakaa.
Eh.
Yeah. Kama ni girlfriend, picha zile mko mshaipiga na yeye, kama mko pamoja na zile conversation. Only that. What matters in bank statement.
Ah. So silisikia unakuja, so Jennifer umeachia nani? Umeja kila mtu nyinyi mko na ma exes hapa. We ex yako ni Jennifer, Rachel ex yake ni Manes.
Mi wangu sijui amebaki na nani.
Jennifer si alikuwa na King Master jana. Walienda Munyandusi wakikata leo, wakisala kwa leo.
Sijui. Hiyo hapo sasa siwezi sema.
Ah. Walikuwa jana ni juzi nani King Master alinyandua Jennifer juzi. Na ni ukweli.
Wewe unajuaje mali safi?
Ni ukweli, si walikuwa na Collins, walikuwa walevi.
Ala?
Mimi nashangaa hii TikTok ni wanaume ndio hakuna shida ni nini?
Mali safi ataniua hii TikTok. Mali safi.
Ngoja nikwambie Jabilo, mimi sisi nyandua mtu nimejua amenyanduliwa na mtu mwingine. Siwezi hata kwa madawa. Mimi heri date mtu sijui ananyanduliwa na nani. Huh?
Na hivyo ndio inafaa ikue.
Yeah. Unajua hata kama for example wewe na Rachel, Rachel alikuwa anadate the Manesa au kumit.
Ya, si ati
Unaelewa? Hiyo ni understandable. Lakini sasa mtu ananyandua umejua nani alikuwa hapa. Lakini mimi watu. Hii TikTok kukosa masomo ama nini?
watu wajipendi.
Watu wajipendi. Kumbe wenyewe watu wajipendi. TikTok watu wajipendi. Rachel ni lakini Rachel ni mzuri, sijaisikia chai yake.
It's called inaitwa dog eats man society.
Angekuwa na misbehave ningesasikia chai yake.
Nani?
Rachel sijaisikia chai yake. Angekuwa na misbehave guys, mimi chai kosai kunifikia.
Umeona?
Umesema chai ukosagi kufikia.
Chai wanga ikosai kunipikia, lakini angekuwa na Miss B is a nice lady. So lazima tuambie umetero au umeoa. Pia lazima tuambie. Inatoka in heritage. Hebu kutero inaitwaje?
Hapana, inheritance.
Kutero inaitwaje in English?
Inheritance. Kuja hapa nikufundishe kizungu, wacha kwenda na huko.
Kutero.
Kuja hapa.
Inherit. Kwa sasa wewe ume inherit Rachel, naambiwa hapa ku inherit.
Wacha nikufundishe kizungu, wacha kwenda kuangalia huko.
Eh? Eh?
Kuna kitu inaitwa inheritance.
Inheritance.
Yeah? Yeah. And inheritance has been there in Luo culture for a while.
Aha. So inheritance Oyugi sai, Oyugi sempe the kitchen.
But me, just a minute, just a minute.
Aha.
And on this
Sasa sitaomba the kitling. Wacha ni Oyugi.
situation,
Oyugi, hebu nipe zao namba the kitling. Yeah, endelea Jabil.
yeah, and in terms of inheritance, I'm not Otuoma's brother or relative so whatsoever.
Yeah, hiyo nani ukweli. You are not Otuoma brother or relative.
Yeah.
Ungekuwa Otuoma brother or relative ndio ulikuwa ume
Huh?
in what?
In hiyo.
So, okay, so wewe ni officially and mimi by yeah wish Jabilo ukifika Kenya, I gonna show you, I gonna welcome you as a brother.
Huh? Mm.
Wewe ni wa Siaya, si ndio?
Ugenya to be precise.
Sega.
Wow, eyo, umejua.
Sega.
That is nice campus.
Huh?
This is nice campus. Kama umejua. This is a
Yeah,
Mm.
nice campus.
he's from Sega. We are going to Sega soon.
Yeah. But then when you are coming back, please make sure you nini wanaweza temea mate. Lakini naoni ndio uko sawa.
Haina shida.
Ah, ni wewe ulikuwa na kina Jennifer, it was very embarrassing. Anajua wanyakwa.
Mimi Jennifer sijakutana na Jennifer mali safi.
Mimi mkuu anakuwa nashangaa. Hawa wasichana wadogo kama Rachel wako hapa.
Sijakutana na Jennifer.
Unaona tu majusa wamebleach mpaka karibu imefika ngozi inatoka.
Mali safi, nikwambia mimi sitaki kuongelelewa saa zile nyi mimi niko kazi, nyi mnaniongelelea usiku. Unajua mimi napataga nikitoka kazi napataga mmenicharaza.
But when Rachel is happy, we are happy.
Mm.
Yeah, when Rachel is happy, we are happy. Hmm?
Thank you.
Yeah, so long as you will make her happy, you'll make up.
Yeah.
So let me tell you story ya one of my stem. Niseme kwa brother babangu mwingine, babangu. So huyu mwanamke alikanga bila bwana yake alishindaga nje sana.
Mm.
So alilea watoto peke yake mpaka akikuja nyumbani. Kukuja nyumbani bwana alikuja akitua akiwa mgonjwa. Unaelewa?
Mm.
So akufa, alikufa bwana alikuwa mkufi. So alisinda kukua kukana, alichukua babu mwingine hapo, babu mzee alimrinted, inataka inheritance, alimfanyia inheritance, unaelewa?
Mm. Aha.
So wacha nikwambie, babu ukigusa, umegusa moyo wake. Umesema alisema yeye hakupata raha ya bwana, so wacha ajivige raha.
Yeah.
So wewe uko sawa, Mungu awajalie. Mimi nikuja tu kuwasalimia Rachel. Rachel yake Mungu.
Si hata mimi sikuwa napata hiyo love. So let Jabilo that love.
Yeah. So Jabilo, don't mpe love.
Ananipenda sana. So wacha tu tupendane.
Mpe love akuwa ameboeka, unamwambia video call, unamwambia baby usaoga, unaenda kuoga together. At least mnacheka cheka. Unaele si uoga. Wacha nikwambie long distance.
Mali safi unaogaga na nani?
Long distance is not easy. Si uongo eh?
Mali safi unaogaga na nani?
Long distance is not, mimi niko Kenya, mimi eh?
Ah, ah, mali safi unaogaga na nani?
Umejua aje mali safi watu wanaoganga?
Long distance inakuanga hivyo. Ukiwa mtu ameboeka eh?
Ah, ah, mali safi, jibu swali kwanza, unaogaga na nani?
Umeshaikuwa kwa long distance relationship?
Tina ni mimi wewe yako naoga na nani na Chris Kerubo. Long distance watu naoga together, unaelewa?
Eh, ah.
Eh? Unaoga together, mtu akiboeka unamwambia baby usaoga, twende tuoge, unaelewa? Unaenda na ring light unaweka hapo, mnaoga clean, mnaoga, unainama, unaoga.
Unaweka ring light kwa bafu?
Ya, si unaona hapo kwa choo, so kwa hapo kwa nini so ufungi? Kwani uko kwa hizo choo mmekaa nyumba siku hizi watu wanaishi.
Hapana, ndio nakuuliza.
Najua Rachel amekaa bathroom poa yenye umesaweka, unaweka kwa mlango, ufungi mlango.
Aha.
Unaweka hapo kwa mlango. Wacha nikufundishe vile watu wanaoga together.
Nifundishe mali safi.
Mnaanza kutoa, so bibi for example maybe ulikuwa busy hukumpokea from morning. For example, Rachel alikuwa busy, hakupokea simu yako from morning. Ukitaka kumbembeleza unamwambia baby hi, I was busy, how are you? Utapata a reply. Unajua wanawake wanga wakifura wa reply itesa. So ukipata reply alafu ukimwambia umsaoga, hapo atajibu. Atakwambia aki nimechoka, I was having a long day. Nitaoga nikisikia mzuri kidogo. Utamwambia twende tuoge. Unaona?
Mm.
Unaoga, anatoa nguo, kusata nguo mnafunga towel za white. Mimi my favorite towel is towel za white. Wewe ni Jabilo, wewe nakuona kama wewe kuna towel za blue. So unafunga towel.
Mimi hata sina taweli. Mimi natumiaga kanzu. Unaona ile Waislamu wanatumiaga ile round inakaa kama kitenge, ile unaingia ndani. Hiyo ndio natumiaga. Mm.
Wewe ni Muislamu?
Yeah.
Okay, that's nice. Islamu si mbaya by the way. Uko na kasuku ya kwenda choo?
Mingi sana. Huku tunatumia ile pressure.
Fanya nikuulize, tamu mnaenda
Unajua kuna ile choo iko na pressure.
na hebu nikuulize, I want to ask you, si kwa ubaya, I respect we nini Islamic and I respect them.
Mm.
So I want to ask you very simple question. Tamu unachukua kasuku umeenda,
Huku hakuna kasuku.
for example umeenda kukunia.
Huku hakuna kasuku.
Naonaga watu wanatumia kasuku. Kwa sababu umeenda kukunia. Hii time ya kusacha hapo maji, unachukua mkono ndio unapanguza nao au kuna kitu unapanguza nao?
Yeah.
For example, umeona hapo katikati ya mkundudhe. Si lazima upanguse hivi vile tunapangusaga na tisu.
Mhm.
So uanga ukishapiga maji, una hii mkono yako unakula nayo ndio unafanya hivi.
Sikuna.
Si zote ziko mingi ya jamii ama mimi. Sinasema si zote ziko mingi.
Ah, ah.
Eh?
Sisi kuna ile mfereji iko na nini ile inatoa pressure maji.
For example, unaenda Muharo. Eh?
Mm. Si kuna hiyo kupiga maji pressure ama unaweza jipanguza alafu ujioshe, nataka venye wewe unataka.
So the question is, kuna kasuku ile ya kasuku tunapiga press.
But unatumia left hand, unatumia left.
Oh.
Majuu hakuna kasuku. Amesema majuu kuna hiyo nini ya
Hii shower hii ya kupiga watu maji eh.
pressure hiyo.
Yeah, si kwa ubaya, si kwa ubaya wenye wanaenda choo na kasuku.
Sijasema ni kwa ubaya, sijasema ni kwa ubaya.
Yeah, mimi I just ask kwa nini wenye wanaenda choo na kasuku. This thing huwa inanishindaga because damu piga maji kwa mkundudhe na maybe umeara.
Mhm.
Si lazima uchukue mkono ukipangusa hapa katikati ya mkundudhe. So for example umeara.
Na kwenda tofauti ya kwenda kuoga ni gani? Ukishaoga
Eh? Tamu ya kuoga uko na ile sutulu ya kujioga, lazima unaweza panguza nayo, umeza nini hapo katikati.
utaosha mkono na sawa,
Lakini sasa unaenda choo, hauna ile sutulu, uko na maji peke yake. Ukishapiga hii maji, si lazima uchokore huko ndani, unachokoraga aje?
unachokora na mkono alafu utapanguza na tishu.
Unachokora na mkono.
Mm.
Because kuna wengi alafu vile mnapenda kula na mkono. Very disgusting. Anyway, wacha tuache hiyo.
Yeah.
Uchokori, uchokora. Hapana, pale kwa mkundudhe ukiweka maji, si lazima ukupanguse panguse nini? For example niseme nini? For example ukiweka maji,
Hebu afanyie example mali safi. Hebu afanyie example.
sisi pia. For example unaweka maji, unapepepeta maji pa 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 pa. Lazima
Wana mali safi wanatumia the left hand, not the right.
the left hand.
Yeah.
Sasa vile sonde zingine ni sikrora, for example umekula mbuta. Sonde ya mbuta unaona vile inanuka. So umejua ukinusa mkono bado utasikia ika harufu. Utapata utanuka sonde.
Mali safi, tupige story ingine.
Anyway, hiyo discussion for another day.
Yeah.
Mbuta hujui. But anyway guys, mimi I wish you well. Umejua mimi nawaonanga tu kwa pilika pilika, naona tu okay, sawa. Okay. Sawa, mimi nanyamaza tu nawaona tu. Nini? Sasa Jennifer, what's happened? So ulikuwa na date Jennifer?
Kuna siku uliwahi sikia tuna date na Jennifer.
Si kuna wakati nilikuwa Jennifer alikuwa anataka kukunyandua kwa video call.
Ati?
Alikuwa anataka kufanya kukunyandua kwa video call.
Hebu leta evidence mali safi. Unajua unaniharibika tu jina usiku, unaniharibika jina saa ile mimi niko kazi.
Hamjaongea na video call.
Nikitoka kwa kazi nakuja napata mali safi alikuwa anakucharaza.
Hamjaongea kwa video call na Jenny. Kwa video call na Jenny.
Charaza. Mm.
Haya, take care of my sister. Mimi na wish well.
Mm.
Mimi na wish well, muendelee mzuri. Mimi sitawacharaza. Mimi hii kitu kikuwa clout chase. Jabilo.
Mm.
Moja ni clout chase upuzi.
Mm.
Kama ni clout chase, moja ni clout chase ya upuzi. Umoja mimi sijai clout chase kwa hii hapa. Na siku nita clout chase, nita clout chase na mwanamke ana pesa, yani mtu shit. Umoja mimi ka clout chase hakuna haja nijaribu jina alafu nini. Kama tuna date na tunafanya clout chase na tunafanya mnyanduzi.
Mm.
Mimi ukiona siku mina clout chase na mtu na mnyanduzi lazima ikuwe katikati. Kuna cha
Kwani pia mimi ndakubali ni clout chase hivi hivi tu na nikose mnyandus?
alafu kuja ufanye mnyanduzi kama nani? Nani sasa alifanya Lisi mnyanduzi? Hizi anaitwa nani?
Nani?
Solo alikuja akafanya Pamela mnyanduzi akawachana. Nani? Anaitwa nani? Huyu Bokara, huyu jamaa anaitwa Bokara. Sijui alikuwa anaitwa Mwes. Alifanyia Isi mnyanduzi, aliishi lakini wanaume wote wanakutana, wengine wanapeleka Zanzibar, wewe unaenda kuja kuishi fedha na dem.
Aha.
To me sometimes that you think that makes sense.
Mm? Kwani lakini mali safi pia unatakaga easy ama?
Ah, ah, ai. Hizi mtu anabada anavaa kiatu ya rangi kama mtoto wa shule, mimi nitakewa.
Mm. Kwani keto rangi iko na shida gani?
Hizi kanavaa kiatu ya rangi ile ya kupiga rangi kama mtoto wa shule high school.
Ha?
Mimi sasa nataka hizi wapi?
Sasa utambaia tu kiatu ingine.
Eh?
Kwani una date kiatu ama una date nini? Una date
Mimi napenda mtu amevaa amejua kuvaa high heels, amepaka lipstick, mazee ukipeleka out si anapanua mdomo. Baadhi kuna wademu, baadhi kuna kitu nataka kuambia, baadhi mwache hiyo pusi. Ukipelekwa dinner, kama umeweka lipstick, jifunze kukula na adabu. Unapata dem amepaka lipstick, sio anakula na ile fox. Anapanua mdomo. Ndio hiyo nini siguse nini hiyo lipstick.
isibaki wa glass.
Wacha nikwambie, na upate amevaa high heels na alafu ni footballer. Yaani ile kamba ya high heels mguu kama footballer, kamba ya high heels. Mimi naambia wanawake high heels sio kwa kila mguu. Na wasikiangi. Kuna mguu zingine mguu zimenona. Haingia kwa high heels.
Mm.
High heels ya watu wasilenda kama Rachel. Mimi nawaambia upate kapuje kamevaa high heels kakikanyaga chini ni kama aliyechonya na picha.
Wewe mali safi, mimi sitaki kucharazwa usiku.
Otherwise, anyway, good luck. Ni mkae but vile mnakaa vile mnaentertain each other, you come co-host your baby, you can check yourself. Umeona, mkitoka mnaenda kuoga, mnaenda kuoga together, unaelewa? Eh?
Na hii kuoga mali safi, hii kuoga umeshindilia na kuza unaogaga na nani?
Yeah, wacha nikwambie.
Hii kuoga umeshindilia sana. Kwani watu wanaoganga pamoja?
The best way, let me tell you, the best way to keep a long distance relationship ni kuoga together.
Mm.
Ah,
Wacha nikwambie.
Oh.
The best way to keep long distance relationship ni kuoga together.
Oh.
Babe, anza leo.
Yeah.
Tunaanza saa hii. After hii live tunaenda kuanza saa hii.
Unaweka mpaka time ya unaosa na unaosa mkundudhe kwa sawa, unainama ukiface camera. Unaosa
Ai.
eh.
Umesema njia ni kuoga pamoja.
Ya usinyonge, jia ni kuoga kwa moja ndio mtu asipate the opportunity ya kurecord.
Oh, ni kuoga tu.
Unaoga.
Oh.
Eh.
Nilikuwa naelewa hapo.
Munaoga.
Mnaoga pamoja na muda serikali.
Yeah, at least ukianika unasema mtu ndiye alikurecord, bahati mbaya. Si hamkuwa mnanyonga. Yeah, wacha nikwambie, mimi nawaambia when wana kwa sasa hivi wako kwa long distance relationship, usijaribu kunyonga, utarekodiwa. Oga together. Muoge together. Mtu akiweka ring light yake, wewe weke ring light yako, muoge together. At least ukianikwa kuna excuse, ni kuna dem tuliishi nayo alinirecord. Umeona hivyo tu. Lakini kunyonga like, mja vile kunyonga is very shameful.
Yeah.
Ukianikwa.
Mhm.
Yeah, it's very shameful.
Yeah.
Ukianika kunyonga is very shameful ukianika.
Yeah. But hawa watu huwa nyonga alafu wanakuja kuanikana hapa, si hao vichwa ni mbaya.
Wacha nikwambie, do you know me, wacha nikwambie Rachel.
But then, mimi I come to, I'm really very disappointed. And the reason why people wananikana kwa hii app, by the way, it's not good, by the way. Me, by the way, it's really painful. Uliona ya Basenga imekaa still wire. Sijui bora sijakutumia.
Mali safi, mali safi tafadhali.
Mali safi or na?
Eh? Sijui
Mali safi tafadhali.
Hivi or
umeona nitakuadhi nika rent life.
na?
So it's really disappointing. I'm very disappointed with the people, men. Ndio maana mi Rachel, mi I'm normally mi kama mtu anakuwa very careful kwa hii app. Sifanyi mnyandusi na wao watu hapo ovyo ovyo ni mimi. Because najua at long last, let me tell you, when you start dating someone, don't think like mtakuwa on good term every time. And I want to tell you guys the reason why people dating. You are dating to understand each other better, to know each other. So dating hakuna guarantee mtaishi. That's what the people understand. Ukiona kama tabia mtu upendi, so unatoroka. So wewe mtu akisatoroka, wewe unamwanika swali. Hata sisi tumeumauma kwa hii app. Hatujaianika mtu. Tuko nazo, tuko na tumeshaoga together, tumefanya vitu together, unaelewa? Eh?
But hiyo anaonaga hiyo ni ujinga ama hiyo ni utoto.
Eh?
Hiyo ni utoto ama ujinga kuanikana.
Ni utoto.
Ha?
Ni utoto.
Yeah.
Umeona ni utoto.
Mm.
Mimi sasa hii mi Rachel, mimi nikienda Mnyandusi na mtu nimetoa TikTok.
Hiyo ni utoto kabisa.
First of all mimi nikuja mimi rada zangu ikakuwa inakuwa tu kwa simu yake.
Eh?
Rada si uongo. We, mimi ni nione Mnyandusi.
Unaweka note, hakuna simu, kukaa na simu.
Ah. Wacha nikwambie mimi ukimiti na mimi kwa TikTok, mmoja women, a lot of women wanapenda clout chase. Anataka tu kitu mpea trend at. Mimi nikutana kwa hii TikTok tukipatana mahali, for example tunaenda Mnyandusi. Do you know me, I don't even chat. I don't even, mimi nakupigia tukuta, I used to do that kitambo. Nakupigia tukutane place fulani hiyo. Tunaongea life life, hakuna kuchat. Mimi sitaki evidence. Hakuna kitu mbaya kama mtu anakucharasa na evidence. We mtu kucharasa we na
Eh, ati
Yeah.
evidence ni mbaya sana evidence.
Mbaya. That is true.
Eh?
Very true.
Hata pesa ukimtumia don't send kwa M-Pesa, pea ye cash. Mimi nawaambia vile watu wanakaa asije wakasema ulitumiwa pea. Toa hata pea cash. We
Sasa umesema Rachel nikimpatia hata ka pesa fuel nimpatie cash.
Rachel mmoja ni mtu mzima. Mimi najua Rachel for long. Rachel ni mtu mzima. Rachel si kama nani. Rachel ni mtu mzima. Munyandu usikitaka utafuta na mtu watu wazima. Tafuta watu wazima.
By the muangalie vitu zingine naona kama watu ni wende wazimu kwa hii app. Ati sasa huu alifanya alinitumia,
Wacha nikwambie hii watu wako desperate, watu wako mwandazimu, I don't know nini mbaya na watu.
watu wako stressed.
People are built, yani watu are not happy with their life.
Mali safi, umejua kitu inasumbua watu ni kushindana kwa hii app. Mali safi anakimbia na gari, pia mimi nataka nikimbia na gari.
Hiyo ndio shida.
Mali safi ako na plot, pia mimi nataka nikuwe na plot. Hiyo ndio inaleta hii shida yote.
Alafu pia wacha nikwambie. Don't overshare. Me, what I come to realize in this app, I want to be like Malisafi, I want to be like Rachel. And you don't know where I started.
Yeah.
You don't know vile niwe. Umoja the problem, people think like when they come here today, last month, they just want to be like you. They don't know where you are going through kufika mahali umefika.
Haiwezi.
Unaona? That's a big problem kwa hii app.
Exactly. That
Yeah, we pass through a lot kufika mahali tumefika. Tumelala masel, tumefanya nini? Nini nimefanya nimebaki? Umeona mimi nashangaa mtu akinipigia simu, akisunisaidie kupata followers. So nikusaidie kupata followers itakusaidia na nini?
Followers na content kama mimi sasa utapeleka wapi?
And then people think
ni peer pressure na influence. Not thank you.
pia tukikuja hapa tukicharazana, people think pia ukikuja hapa tukicharazana utapata fame.
Ni peer pressure na influence.
Wacha nikwambie, people will only listen, watakusikiza for only one month, utapotea. Umeona?
Unaona mtu kama mimi Mali safi, unaona mtu kama mimi sina content ama sijui sina nini hizo.
Utapotea.
Hata mimi nikosa
We kama umependa Rocho, mtapatane mfanye mnyandusi, tusalie plus plus bond, hiyo itakuwa mtoto wetu. Umeona? Ya, mtapatana mnyandusi. We first of all ustahili kusafika Kenya before mboekane.
tu ati
Well, let me tell you, mtaboekana. Kama you guys love each other, mtaboekana. So wewe kata nini, sijui kama uko na barua ya kupita border sijui. Wewe kata, mimi naona tu kama huna hata ukifika Kenya. Ukifika Kenya maybe utapata.
Boda gani mali safi?
Oh, safi.
Eh?
Sasa we mwenyewe ndo umesema nilikuwa Kenya juzi. Sasa hiyo boda nilipita aje?
Ndio nasema wewe unaweza pita hata border kweli. Wewe mimi unanikalia mtu hata hawezi kuja Kenya. Eh?
Mimi hata sikujagi Kenya.
Eh.
Yeah?
Ukujangi? Aya, sawa, you guys good luck. Mi wacha niende kwa pilka pilka yangu. Mi na wish good luck, lakini muoge together.
Sasa
At least mta sustain hiyo nini, muoge together.
inakaa Malisafi siku hizi Malisafi anaoga na mtu.
Ameinsist kwa kuoga.
Hii kuoga Malisafi ameshindilia, inakaa siku hizi kuna mtu anaharibu Malisafi mahali kwa
Amal, thank you so much.
Kuna mtu mali safi ni kama kuna mtu mnaoga na yeye.
kuoga. Eh?
Kuoga together is healthy, by the way. It's healthy. Ukitaka healthy relationship, ukitaka healthy long distance relationship, muoge together.
Eh.
Hamtaachana.
Baby, tusi tunaoga tukitoka kwa hii live.
Muoge together, muoge together, munyoe mafudhi together.
Ya, tunaoga.
Eh.
Yeah. Sio wangu mafudhi together, munyoe together.
We, eh.
Umeona vile binadamu anakuwa sura mbaya akinama ananyoa mafudhi.
Bukusu, thank you.
Mali safi, mali safi utaniua.
Eh? Aya, sawa, kwa heri ni Rachel. Si ngoja tuende kwa nyama, Jabila tulipie.
Sasa.
Atalipa, atalipa. Hana shida.
Nataka tuende kwa nyama tukule nyama. Kuna mahali tunakulaga nyama.
Huyu hata ukisema atume pesa sahi atatuma.
Kuna mahali tunakulaga nyama. So tutaenda
Kwani unataka kusema kwani Malisafi, unajua Malisafi ananicharazaga tu. Sijui mimi Malisafi ananicharazaga na mimi hata sijulikani. Ndio maana chai yangu haiwezi sell. Watu wanijui.
nini? Nini? Joy Joy, hi. Joy Joy mulioga together na Big Daddy.
Yeah.
Siona vile mko sawa.
Sasa sikia sasa.
Hmm? Joy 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 ni best yangu. Big Daddy alimkataza usimgift mali safi. Lazima.
Kwa nini?
Big Daddy alimkataza.
Aya, mali safi tumwambie mali tunakulanga nyama atume.
Tunakula nyama mahali, sitaki kusema watu watatuchunguza. Na Recho na Bansi. Sitaki tuende wawili, watu watasema tumeenda Munyandusi. Recho mmoja ni sister yangu kutoka kitambo. Bibi ya OCS mama
Umesema mkionekana pamoja watasema mmeenda kukulana.
Munyandusi. Watu wahitagi hivyo kukula. Wanaita Munyandusi. That the latest.
Oh, oh Mnyandi.
Munyandusi. Munyandusi.
Sio sana Diva.
Eh? Aya, nifaa tukule nyama mahali.
Sio sana Khadija.
Weekend, si ndio?
Ya weekend.
Sasa.
Aya, nitakutafuta ya vile.
Yeah.
Guys, you guys enjoy. Wacha mimi niende kwa pilka pilka. Ah.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Aya.
Kwaheri, nawapenda. Msichezane. Githaiga ako wapi tuko host? Ni wape story. Akina Githaiga bado wako kwa mikostiana? Eh? Akina Githaiga, the guy is good. Yeah, nani, Jabilo is very polite. He's a very nice nini. Jabilo is very polite, he's a very nice guy. Jabilo hana mambo mingi. Joy Joy nataka kucheza game. Utani gift Joy Joy. Eh? Eh, guys, kuna mtu alini shit. Guys, kuna mtu nashukuru mazee. Kama kushukuru mtu jana, guys, jana I was playing games and guys nilichapwa ma games. We nilichapwa ma game kama tatu mpaka karibu ni give up. We alafu nani? Ivy na nini? Ivy, thank you so much. I didn't even mean utakuja kunigive na vile nilikucharazanga. Kumbe unaga mambo guys, Ivy pole. Kuna watu wengine sitawahi charaza hata ufanye nini. So guys, Ivy na nani anaitwaga nini? Anaitwa Aisha. So mimi Ivy, kama uko hapa nilisema asante mazee. Sometime Ayesha, yeah, Ayesha. Sometimes it's not easy. I really appreciate from the bottom of my heart. Na hao Githaiga wako wapi? Akina Githaiga wako wapi?
Nani ako na chai? Chai leo tukunywe. Bob. Guys, kama ukiona nacheza game, kama uko na nini, oh, Ivy yuko hapa. Guys, huyu ni Ivy. Aliokoka, Yesu ni Bwana, siku hizi ni mzuri. Guys, sister to me. Mimi
Unasemaje mali safi?
hey, jana ulini nini? Thank you so much. I really appreciate.
Mm.
Nilibarikiwa sana mazee.
TikTok ilikupea how much by the way? Unajua nilikutumia kama 40K ya Kenya.
Ah,
Ah.
TikTok wanakatanga.
Mm.
We just play because it's fun. TikTok wanakatata. Do you know hata sikufika $200?
Ala.
Ufiki, yeah, TikTok wanakatanga mingi sana.
Basi TikTok ni wakora.
Ni wakora, we just sometimes we just play because it's fun. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, we just play because lakini nilishukuru mazee. Nilishukuru sana. You are a sister, you are a good sister. Mimi sitakagi munyanduzi. You are a good sister. Siku moja ukikuja Kenya, siku moja ukikuja Kenya, ukija Kenya we can have a coffee. I can treat you mazee. Do you know me I can treat you?
I know.
Yeah, naweza kutreat nikupeleke. Mimi siendagi hizo matakataka sijui quiver sijui nini. Umoja mimi niko na breathe hewa ya Karen na nini.
Mm. Na una breathe, unajua uko katikati ya nini?
Mimi niko Lower Karen.
Ah.
Yeah, niko katikati, niko hapa tu. Niko si tunashare na watu wa Karen in malls.
Ona, uko katikati ya Karen na Slum. Kuna hii slum inaitwa aje?
Kibera.
Eh, suko Lang'ata.
Yeah, niko Lang'ata, Kibera pia ni slum. Alafu mjua kama mahali iko karibu na Kibera ni Kilimani.
Mm.
Yeah, Kilimani mjua it's very close na Kibera.
Okay.
Yeah, asante sana nilishukuru.
Karibu. Hebu wachanga kutusi watu. Hebu
Ah, siku hizi niliacha. Sisi kwa mimi situsi watu. Si umeona vile nyota yangu imeilirudi.
kama ulikosea mtu unamwambia pole.
Na sorry na. Siku hizi situsi watu. Siku hizi hata mtu alinichamba aje mimi situsi mtu. Mimi niliokoka. Si waliniroga.
Ulirogwa.
Waliniroga, waliniweka kwa chupa wakaniroga. Mtandao wewe ni rafiki yangu, mimi niona nicheze game hata kunigifu wezi. Wewe ni kama au Big Daddy Joy Joy pia Big Daddy alipiga Joy Joy kama ni mtu alikuwa rafiki yangu ni Joy Joy. Joy Joy used to be my best friend.
Mm.
I don't know what's happened with Joy Joy.
Jojo mgani? Yule wa Big Daddy.
Ule wa Big Daddy, ule best ya Big Daddy.
Maybe ulimwongelelea vibaya.
Ah, sijai muongelelea. Huyu ni nani?
Mm.
Huyu nani amekuja kumute hapa?
Hata mtandao pia ilikupeleka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.